Moja kati ya story ambayo inazidi kutamba sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni story nzima kumuhusu Mwijaku pamoja na Diamond. Sasa story hii chanzo chake kilikuwa baada ya uzinduzi wa Wasafi Festival. Diamond aliweza kusema kwamba ipo siku atakuwa tajiri namba moja hapa duniani. Sasa Mwijaku naye aliweza kumjia juu Diamond na kuweza kutoa fakti zake. Anasema kwamba hawezi kushindana na Fred Vunjabei, kwa hiyo aanze kwanza kumpita Vunjabei kwenye utajiri kisha ndio awaze kuwa tajiri wa dunia. Sasa Diamond naye alivunja ukimya baada ya kuamua kumjibu Mwijaku kupitia kwenye mtandao wa Instagram na kuweza kuandika fakti zake mbili kama kweli Fred Vunjabei anamzidi uwezo. Sasa hapa nanukuu kitu ambacho Diamond aliweza kukiandika kupitia kwenye mtandao wa Instagram juu ya majibu ya Mwijaku kuhusu kumshambulia kwamba yeye hawezi kumzidi Fred Vunjabei kwa ajili ya utajiri. Pointi namba moja ambayo Diamond aliweza kuizungumza, alisema kwamba cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapoamini wewe. Tufanye naye mdahalo wa live wa kuonesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani, zinamuingizia kiasi gani, na bank ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Huu ni ujumbe wa Diamond ambao ameweza kuandika kwenda moja kwa moja kwa Mwijaku kwamba amuite huyo tajiri wake Fred Vunjabei ambaye anasema kwamba ana pesa kuliko yeye. Kwa hiyo ameamua kumjibu Mwijaku kwa kuandika kupitia ukurasa wa Instagram kuwa utajiri anaomiliki Diamond haufiki hata nusu ya utajiri anaomiliki mfanyabiashara Fred Vunjabei. Mashabiki wamekuwa wakiendesha mdahalo huu na majadiliano yamekuwa ni mengi sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, pia kwenye blogs ambazo zimeweza kuposti issue hii, watu wameonekana kutoa maoni yao kadha wa kadha, wengine wakisema kwamba Diamond ana pesa zaidi kuliko Fred Vunjabei kwa sababu asset za Diamond zinaonekana kwa mujibu wa watu wanavyosema, lakini Fred ana asset lakini sio nyingi kama ambavyo Diamond anazo. Na wengine pia wameweza kupima kwenye level za usafiri. Tunafahamu kwamba Diamond ni mmoja kati ya msanii pekee hapa nchini Tanzania anayemiliki gari ya Rolls Royce ambayo inauzwa zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania, na Fred Vunjabei gari ambayo ameiweka wazi ni aina ya Range Rover. Sasa watu wamekuwa wakipimisha magari, lakini vile vile hata aina ya biashara. Tunafahamu Diamond anamiliki media. Kuna vitu vingi ambavyo watu wameendelea kuwashindanisha watu hawa wawili. Chanzo ni Mwijaku ambaye alianzisha mjadala huo kupitia mtandao wa Instagram. Tutazidi kukupa kile ambacho kinajiri juu ya Mwijaku na Diamond kuhusu ubishani wao kwamba Fred ni tajiri kwa upande wa Mwijaku, lakini anasema kwamba Diamond yeye ni tajiri kuliko Fred Vunjabei. Usisahau kuwacheki mabingwa kabisa ambao ni Sponsored Ads Tanzania. Wao wanakupa fursa ya kuweza kufanya matangazo na wewe mfanya biashara, lakini vile vile kukusaidia hata kwenye upande wa kufanya matangazo katika kukuza biashara yako vizuri kabisa kwa kuweza kurekebisha akaunti yako ambayo ina shida ya kufanya matangazo. Lakini vile vile watakupa mbinu bora zaidi ya kufanya biashara mtandaoni. Tufuatilie kupitia ZTV hapa hapa YouTube kwa kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.